Amenisupport hadi home, kila kitu yangu iko sawa.
Ehe.
Nikataka kufuatilia sana kwenye anatoa pesa.
Okay.
Akajama, nikaachana nao, nikajiambia as long as mimi niko sawa haina shida.
Okay.
So kidogo kidogo vile hiyo nini ikakuwa sawa hadi akanibuyia iPhone.
Akakubuyia iPhone.
Eh, hadi alinibuyia, yani kila kitu ilikuwa tu sawa hadi akaniupgradeia simu akanibuyia iPhone.
Okay.
Yeah, so this day sasa tukakuwa tuko na yeye
Yes.
na kuna mama akakuja akapiga simu. Sasa nikamuuliza huyu ni nani, na nikimwangalia hata kwa hii picha zenye uko nazo anakaa mama kama ni age mama yako, na hizi messages ni kama mna date, mbona date mama hivi?
Ehe. Saidia simu Boni.
Akanambia no.
Patie simu. Wacha kufinya finya, leta simu. Lazima tuhakikishe. Director, sauti yangu iko sawa? Yes. Lazima tuhakikishe uko sawa wewe kijana. Juu sasa usipofanya hivyo hapo utoki. Nawe ungekataa kunipatia simu hapo utoki. Yaani baka nini? Baka messages. Imagine hakuna message hata moja kwa conversation, hakuna message hata moja. Ametoa kila kitu. Wewe hizi message zenye umetoa nijaribu kuzirudisha nione. Boni, wewe hata na huyo jamaa mwenye tumepigia simu, nyinyi wote ni waongo. Huyo jamaa hata kulingana venye amesikika ni muongo. Kwa nini una deleting messages? Na unajua wewe ni kama unajua ni mtu mzuri. Yes. I delete messages. Kwa nini? Kama unajua ni mtu mzuri, kama uko peke yako. Kwa hivyo ulikuwa una delete ndio unini? Uenjoy your mama, si ndio? Boni wewe nilikuona 18. You are not a good person at all. Nilikuona 18 na mnadanganya. Na si hata kama huyo mama alifanya vibaya, ni vibaya sana kutumia pesa yake. In a way that venye unafikiri ukinufaisha mtu mwingine. Hii namba hujasave, huyu ni demu yako. Si ulikuwa unasema hukupata na msichana? Huyu ni demu wako? Check. Huyu mtu mna chat na ni demu wako? Na ni nani basi? Unataka mambo ya mapenzi na ni kama unamblock una unblock. Mpaka unamtumia picha za simu. Duvet, unamtumia picha ya duvet. Ukituma pesa unatuma screenshot. Huyu ndio sababu mlikosana na nani? Na bibi yako, acha nimuite bibi yako huyo mama. Ndio sababu. Ni huyo. Kwa hivyo ulikuwa unachomoa pesa huku kuinvest kwa huyu. Eh? Wait. Acha nipige hii namba. Acha nipige hii namba.
Sasa sina before nimpigie. Kwa namba yenyewe haingii. Kwani alifungisha line? Namba yenyewe haingii. Hello.
Hello,
Sasa
poa,
uko aje?
niko poa.
Mimi naitwa Marcus.
Unaitwa?
Marcus.
Okay.
Ningependa tu na si kukusumbua. Unaitwa nani madam?
Catherine.
Catherine.
Mhm.
Okay, Catherine uko aje?
Niko poa.
Yes, so mimi naitwa Marcus vile nimekuambia, na kuna complaint nilipata,
Mhm. Yes.
na hii complaint naona tunaweza isolve tu mimi na wewe. Na ni vizuri
Mhm. Mhm.
mtu akiwa na complaint unakuja kwa njia ambayo inafaa, ndio maana nimejitambulisha na hiyo ndio majina yangu ambayo inaapia kwa ID kukuelezea mimi ni nani ndio tuweze kuongea.
Aha.
So Catherine, nikuulize swali tu na usinichukulie kwa ubaya.
Okay.
Unamjua mtu kwa jina la Boni?
Nani?
Boni, Boni.
Boni.
Yes.
Boni ndio nani sasa?
So hujui mtu anaitwa Boni?
He, isikuwe ni takataka nafikiria.
Takataka gani? Hebu niambie takataka unajua. Unajua mtu anaitwa Boni?
He. Anyway. Mhm.
Unamjua?
Kwa takataka fulani ndio najua. Sasa sijui kama ni hiyo ama kuna ingine.
Okay. Wacha tu assume ni hiyo takataka unajua. So wewe na Boni mko kwa mahusiano?
Sasa kama ni takataka kurudi sasa mahusiano tutafanya nini nayo?
Ndio na sababu nauliza wewe, kuna mahusiano sasa hivi wewe, okay, ushaikuwa kwa mahusiano na yeye basi.
Yaani shy lakini kaisha.
Sababu yeye kuisha ni gani?
Kwa story mingi tu kachana na yeye.
Madam,
Story zilikuwa mingi sana. Kwani amekwambia?
hebu nieleze. Okay, sijaongea na yeye lakini kuna issue iko pale ndio tunataka kurekebisha hiyo issue. Story gani ilifanya wewe ukosane na yeye?
Jua hata mimi nakasirika by the way. Sijui mbona nataka kuongea.
Niambie tu, niambie tu.
Okay, Boni alikuwa mtu wangu. Tulikuwa tuna date.
Oh, okay.
And mi sikujua ako na story mingi. Sasa alikuwa ananisupport, kila kitu ilikuwa tu sawa.
Okay.
So kila kitu ilikuwa enda sawa, ananisupport, ana take care of me, everything.
Yes.
So mi sikuwa najua hata kwenye anatoa do. So there's a time nikakuja nikamuuliza, kwani unafanya kazi gani? Kuja na like you have all this. Juu mi sikuwa naona akifanya kazi.
Okay.
Akaniambia usijali, I will tell you one day. Nikamwambia sa hiyo kitu ya kunitell one day ni kazi gani unafanya, juu sometimes unaweza fikia mtu maybe akuelemea juu yenyewe kama ni doa naye alikuwa nayo.
Okay. Okay.
Yeah, so kwenda kumuuliza, tukafika mahali after saa relationship imeshika vizuri.
Yes.
Amenisupport hadi home, kila kitu yangu iko sawa.
Ehe.
Nikataka kufuatilia sana kwenye anatoa pesa.
Okay.
Akajama, nikaachana nao, nikajiambia as long as mimi niko sawa haina shida.
Okay.
So kidogo kidogo vile hiyo nini ikakuwa sawa hadi akanibuyia iPhone.
Akakubuyia iPhone.
Eh, hadi alinibuyia, yani kila kitu ilikuwa tu sawa hadi akaniupgradeia simu akanibuyia iPhone.
Okay.
Yeah, so this day sasa tukakuwa tuko na yeye
Yes.
na kuna mama akakuja akapiga simu. Sasa nikamuuliza huyu ni nani, na nikimwangalia hata kwa hii picha zenye uko nazo anakaa mama kama ni age ya mama yako, na hizi messages ni kama mna date. Mbona date mama hivi?
Ehe.
Ananiambia no, huyo achana nayo, sijui hakuna kitu na date, ni yeye ananitaka and I'm not into that. Aya. So mi nikanyamaza. Kakaa kidogo, kuna siku tulikuwa na Boni. Kidogo ndio hiyo gari imetupata.
Okay.
Kumbe ni huyo mama. Huyo mama akaniuliza unafanya nini na bwana yangu?
Ehe.
Sasa mimi hata nikashindwa ku explain hapo juu sasa Boni mwenyewe amesema wadate. Mimi naye sasa huyu mama amekuja akaniambia siku nyingine akipata na bwanake itakuwa ni shida. Sasa mimi nilikasirika nayo takataka ugasia, yaani yeye ni mjinga kabisa huyo yani. Sasa na date mama rika ya mama yake, hata ni mkubwa kwa mama yake. From there mimi nika cut off anything, kila kitu na yeye nikaachana naye juu mimi sasa si date na date mama mkubwa hadi kwa mama yake.
We.
Yeah.
So hivyo ndio mliachana Boni.
Hivyo ndo niliachana kabisa hadi sasa I don't know his whereabouts.
Na mlikuwa mmeanza kuishi na Boni?
Hatukuwa tumeanza kuishi kabisa, lakini we were getting there.
Okay.
Yeah.
Lakini alikuwa na provide kila kitu, pesa alikuwa nazo.
Pesa naye alikuwa nayo. I can tell you nikiwa na Boni life was so good.
Okay. Wow.
Kumbe hizo do ni huyu mama alikuwa anafanya anamfund.
Lakini madam alikuongelesha tu kwa upole ama alikuwa analeta fujo akikwambia Boni ni bwanake?
Ilikuwa fujo, mimi ningetandikwa
Ilikuwa fujo.
sana.
Okay. Wow. Ni sawa. Sikuwa na mambo mengi madam. Hivyo ndio nilikuwa nataka kujua. Na what if Boni akutafuta akuombe msamaha?
Hakuna, siwezi rudiana hiyo takataka. Wallahi mbele ya Mungu hiyo takataka I can never. I can never.
Kwani hukuwa unampenda?
Hapana, siwezi. Wewe unaweza ulini mtu ana date mama. Mama alikata anapita hata mama yake.
Okay.
Hiyo na siwezi. Mwambie kama amekutuma, mwambie yeye kwangu yeye ni dustbin sahi, kwangu yeye ni takataka. In fact hata simjui.
Na usha move on basi.
Mimi niko sawa kwenye niko.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Asante sana Catherine, basi kuwa na siku njema.
Haya, nawe pia.
Yaani kila pahali umeacha ripoti mbaya. Kumbe demu ulikuwa tu na demu mzuri. Kwani ulikuwa unamwestia time? Ukapatikana mamazi wako. Na wakati kimeumana sasa hii ndio unataka usaidiwe. Hata kama ni wewe nikuuliza, hata kama ni wewe surely. Hata kama ni wewe. Kumbe iPhone 14 ilikuwa ukweli ndio huyu demu ndiye anatumia. Ulikuwa unabishana yani huyo unatumia Android unapatia na iPhone 14 na umenunuliwa. Hata huyo mama yako ni mzuri basi anakuhurumia juu mazee, ingekuwa sasa ni mimi huyo mama. Ni ukuwai simu alafu upatie, ati mimi nipatie dem simu alafu apatie chali yake. Boni, si hata unajaribu. Si hata unajaribu. Swali lingine. Boni alikuwa ametuambia babake ndiye alifariki. Si ulikuwa umesema hivyo? Kumbe ni mama alifariki, baba ndio uko naye. Kwa nini kwa kila story yako na fix uongo? Wewe na huyu jamaa wako mwenye alikuwa organize, huyu organizer wa job. Nani anaongea ukweli? Juu hata huyu jamaa ni wa familia yenu.
Boni, you are too young for all these things. Wewe ni mdogo sana. Wewe ni mdogo mdogo mdogo, completely mdogo sana. Na vitu kama hizi hata haifai ukuwa ukifanya. We director, acha tujue tutashughulikaje. Hii mambo ni ngumu.